Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu yetu. Sasa siku ile Heju ikabidi aonane na King San, na siku ile kusema kweli akawa very romantic. Sasa King San atamchukiaje? Atakuwaje na hasira tena baada ya scenario iliyotokea pale nyuma? Lakini pia jamaa alihope kwamba Heju ataendelea kumsaidia ili waweze kutimiza ndoto yao. Kusema kweli hao wawili walikuwa washaanza kuflirt, yani washaanza kuonyesha matamanio katikati yao. Lakini upande wa pili wasijue kwamba babu yao alikuwa kwenye hatari kubwa sana, na alishagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye shipyard yake. Kuna mambo yameingiliwa kidogo. Sasa akawa ametoka na kuanza kwenda kuangalia akiwa ameshika tochi bwana. Sasa ghafla bwana akapigwa na shoti ya umeme kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha pia. Mzee akaanguka chini. Lakini bwana hii shoti kumbe haikuwa tu shoti ya kawaida bwana. Mwamba akiwa amevaa suti nyeusi akawa ametokea pale. Na huyu jamaa akapiga simu na kusema kwamba mpango mzima umefanikiwa. So tunagundua kabisa kwamba mzee sio ajali iliyotokea, ni mipango ya watu ambayo imeshafanikiwa sasa. Sasa muda mfupi baadaye King San pamoja na Heju walivyorudi pale, walishangaa kumuona babu akiwa hayupo ofisini kwanza, na baadaye wakamkuta yupo kwenye hali mbaya sana. King San akakimbia na kumkimbiza babu yake kwenye ambulance kwenda naye hospitalini, lakini ilikuwa too late kusema kweli, na madaktari wakamwambia kwamba viungo vya ndani vya babu yako vimeharibika sana na sijui kama ataweza kufanikiwa kumaliza hata usiku wa leo. Oya, King San alichanganyikiwa sana baada ya kusikia hiyo habari. Ilimuuma mno kuona babu yake anaondoka kwenye haya maisha. Lakini upande wa pili pia secretary alitukanwa sana na bwana chairman baada ya bwana chairman kupata taarifa kwamba babu yake na King San kumbe hajafariki, yupo kwenye hali mbaya mahututi lakini hajafariki. Yaani mimi nimekutuma kazi alafu wewe humalizii kazi. Akipona yule mzee nitakukomesha, hali yako itakuwa ni mbaya sana. Lakini babu yake King San akaamua kutumia dakika zake za mwisho za kuishi na pumzi yake ya mwisho aliyokuwa nayo ili amwambie taarifa fulani hivi mjukuu wake. Alitaka kusema kwamba haya yote yametengenezwa na bwana chairman, lakini babu akaogopa kwamba yeye akishaenda akishafariki, mjukuu wake akipata taarifa kwamba chairman ndiye sababu ya haya yote, maana yake ni kwamba mjukuu wake ataanza kuwindwa. Na muda huo sasa babu akaamua kumwacha mjukuu wake aishi kwa amani bila maneno na watu, na angeamua kuanza maneno maneno na watu, maana yake angekuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Lakini pia akamwambia Heju kwamba tafadhali naomba umlinde sana King San. Lakini muda huo bwana chairman akawa amekuja pale bwana. Huyu mzee mnafiki vibaya mno. Kujifanya kuja kumuona mgonjwa anaendeleaje. Kumbuka alikuwa anataka mgonjwa afe huyu mzee. Oya, babu yake King San alivyomuona chairman akashtuka sana babu na akakata roho pale pale. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ya mazishi sasa. Na watu wengi wa karibu wa yule mzee wakawa wamekuja kwenye mazishi na kumpromise King San kwamba kama utafanikiwa na ile research yako, yani research ya kupata mashine nzuri kwa ajili ya kuchimba na kuchimbua mafuta, basi tutakupa nguvu kubwa kwenye hilo. Sasa Changai muda huo alikuwa naye amekuja msibani bwana. Akawa amesikia zile habari ambazo wale associate walikuwa wanamwambia bwana King San. Kumbe Changai naye amesikia bwana. Akaamua kwenda kumwambia chairman. Sasa hivi ameshakuwa mpeleka umbea kwa chairman. Chairman alikasirika sana baada ya kusikia hizo habari bwana. Akasema kwamba kama King San atafanikiwa, yani project yake yeye ya oil development itakufa. Sasa Changai akasuggest kwamba tunatakiwa tumtie sindano za tako mjinga ili King San asiende kokote na asifanikiwe na lolote analolifanya. Sasa asubuhi na mapema kabisa magari kadhaa yakawa yamefika kule kwenye shipyard ya bwana King San. Shanghai amekuja na transfer certificate ya kuchukua shipyard yote, na Haijo alikuwepo pale, alikuwa na hasira sana. Toa ile agreement aliyokuwa nayo yeye pamoja na bwana chairman na kumkataza kabisa Changai kufanya chochote pale. Changai akamwambia kwamba nenda wewe kabishane na mwenyekiti kule chairman, lakini mimi ndo nimekuja ku take over shipyard, sio chairman tena, ili ni langu mimi, linanihusu mimi. Oya, King San akawa amefika pale. Alivyoona ile certificate ya transfer ambayo Changai ameishika, jamaa hakuongea lolote, akamtukana Changai bwana. Akaambia hii shipyard ni ya babu yangu na ni shipyard ambayo babu yangu amefanyia kazi miaka yake yote ya ujana wake mpaka kufa kwake. Sasa wewe unataka kuja kuleta ubwegebwege hapa uje uchukue kirahisi hivyo? So hakutaka kuipoteza hata kidogo jamaa.
Sasa baadaye King San akawa ameenda benki bwana kupata taarifa na nini. Alishangaa kwa taarifa alizopewa kwa sababu sio tu kuchukuliwa kwa ile shipyard, lakini inaonekana kama babu yake alichukua mkopo mkubwa sana, yani kabla tu hajafariki, na huo mkopo ulikuwa ni wa mapesa na mamilioni ya mapesa bro, ikawa ni noma zaidi yani. Baadaye tunamwona binti yetu anamkuta King San akiwa amevunjika moyo sana na amelewa vibaya mno kwenye vibao chwala. Aijo aliumia sana kumuona jamaa akiwa katika hali ile, na huyu jamaa amekuwa akimprotect yeye maisha yake yote. Lakini Aijo akamwambia King San, umekuwa ukiniprotect mimi na this time is my turn. Yani mimi ndiye natakiwa ni kuprotect wewe na nitakuwa pamoja na wewe, sitokuacha bro, na ninaamua kuacha kazi kule kwa chairman. Nitakusaidia kila kitu. Hata sasa tunatakiwa tuanze kujifunza kusoma zaidi kuhusu research ya mashine ya kutobolea mafuta kule. King San akamwambia Heju kwamba sikiliza, endelea kufanya kazi kama kawaida. Naomba usijisikie vibaya kuhusu mimi. Wewe nenda kafanya kazi kwa chairman. Lakini Heju akamchukua bwana King San akiwa yuko hoi mpaka nyumbani kwa Yongwoo. Kumbuka Yongwoo ni baba yake mdogo na Heju. Sasa akamwambia Yongwoo kwamba naomba umsaidie kijana mpaka asubuhi. Siku iliyofuata sasa King San akawa amelala mpaka mchana bro. Na akawa ameenda ofisini kwa Jongwoo. So hakutaka kuendelea kuishi kwenye haya maumivu ambayo amekuwa nayo kwa sababu hili jambo lilikuwa limemtesa sana. Na hakutaka kuwa tatizo kwa Heju. So kabla hajaondoka, kwa sababu alikuwa anapanga sasa aondoke kabisa, akaenda kwa bwana Jangwoo, akamwambia Jangwoo, tafadhali nakuomba umlinde sana na kumtunza Heju, mimi naondoka. Pia jamaa akareveal kwamba nataka nikwambie ukweli huu, mama yake na Heju sio mama yake mzazi, ni mama yake aliyetu muadapt yeye na familia yake na mumeo walimuadapt Heju. Jangwoo alishangaa sana kupewa taarifa hiyo, hajawahi kuijua hata siku moja. Baadaye akaamua kwenda kwa mama yake na Heju. Jamaa akamuuliza mama yake Heju kuhusu hilo jambo. Baada ya muda kidogo wa mama yake Heju kusitasita pale, akaamua kumwambia ukweli. Akamwambia mimi sio mama yake na Heju, sijamzaa Heju. Akamwambia wewe ni baba yake mdogo na Heju. Huyu ndiye yule mtoto wenu ambaye alipotea miaka mingi iliyopita. Zaidi ya miaka 25, huyu ndiye aliyepotea. Oya, Jangwoo hakuamini yale maneno aliyoyasikia. Akampigia Haiju simu haraka sana waonane bwana. Na ndio akawa anaanza kujikumbuka kichwani mwake, yani realization ikawa inakuja kichwani mwake kwamba ndio maana Heju amekuwa ni mtoto mzuri sana kwenye maisha yangu. Amekuwa binti ambaye ananiheshimu, ananielewa, ananisikiliza, yani amekuwa binti mzuri sana. Jamaa akawa analia sana akiwa yuko peke yake. Na ndio maana siku ile akati Heju anaisoma barua ambayo bwana huyu kaka yake aliandika kwa mtoto wake, nadhani wote mnakumbuka kwenye episode zilizopita. Heju akawa amekuta barua nyumbani kwa mshikaji akaanza kuisoma. Heju alilia sana akati anaisoma ile barua akikumbuka maisha yake, asijue kwamba hawa ni ndugu zake bro. So Jangwoo kusema kweli ile guiltness ilimuingia bwana. Kwa miaka yote hii binti nimekaa naye, kumbe ni ndugu yangu. Lakini bwana Jangwoo alikuwa ni mzuri sana kwa huyu binti bwana, alimsaidia sana na machozi akaanza miminika bwana. Yani mtoto wa kaka yangu miaka yote hiyo namuona, lakini sijawahi kujua. Oya, inauma sana. Sasa baada ya kuangalia kovu nyuma ya Heju na maneno ambayo mama yake na Heju amemwambia mjomba, uncle sijui tumuite, sijui ba mdogo, akaconfirm kabisa kwamba Heju, she is my daughter, she is my brother's daughter, yani ni mtoto wa kaka yangu. Sasa bwana Heju alivyorudi nyumbani akamwambia kwamba kuna kitu nimekihisi, mke wa bwana chairman nasikia alichukua DNA test, lakini majibu ya DNA test yalikuja negative, mimi sio mtoto wake na hatuko sawa kabisa. Lakini Jangwoo akamwambia kwamba wewe nisikilize mimi, mimi nina uhakika wewe ni mtoto wa kaka yangu, inawezekana kuna mistakes zilifanyika kwenye hiyo test. Akamwambia mimi nitafanya uchunguzi, kumbuka mimi ni mwendesha mashtaka, so uchunguzi ndo kazi yangu, nitafanya uchunguzi. Na sasa Heju alifurahi sana sana, yani baada ya kusikia maneno, na hilo jambo lilimfanya anko mtu ajisikie amani sana ya moyo, ahisi kama amepata kitu cha msingi sana kwenye maisha yake. Sasa siku inayofuata Jongwoo akaamua kwenda kukutana na mke wa chairman. Akasema kwamba ninataka kuchukua nywele zako kidogo nikafanya DNA test kati yako wewe na Haju. Hilo jambo likamfanya mke wa chairman awe very suspicious, yani aanze kujiuliza maswali mengi sana. Akaanza kujiuliza kwamba je, hivi majibu yangu yale ambayo mimi nilipewa yamkini yalichezewa Akawa na maswali mengi sana bi mkubwa, na Kusema kweli, Heju upande wa pili alikuwa na hofu sana kuhusu bwana King San kwa sababu alikuwa hajui King San ameenda wapi. Akawa amepambana sana kutafuta, na baadaye sana akawa amepewa information kwamba King San alikuwa anafanya kazi kwenye mgahawa sehemu, yani huko mbali, mji mwingine. Oya, binti akajibeba bwana na kwenda moja kwa moja huko. Akamkuta na kwenda kumwambia, tafadhali naomba usikalie ndoto zako. Mimi na wewe tuna mipango mingi ambayo tujaitimiliza. Chairman sio mtu wa kuweza kutuzuia sisi kufanya mambo yetu. King San akamwambia, mimi sasa hivi nimekuwa kama ombaomba tu. Sina kwa kwenda, sina mtu yoyote wa kunisaidia kwenye maisha yangu. Nitafanya nini? Mtu ambaye sina kitu, nitatimizaje ndoto zangu? Sasa Heju akamwambia, sikiliza, mimi pia ni mtoto wa scientist. Baba yangu ni mwanasayansi mkubwa sana na amekuwa akifanya research kubwa sana na nyingi kuhusiana na mafuta na meli na vitu kama hivyo. Sasa mimi na wewe wote tumetoka kwenye familia za mambo ya mameli, maboti na vitu kama hivyo. So kutengeneza maboti na meli sio tu ndoto yako, bali ni maisha yako wewe, lakini pia unawakilisha familia yako. Akamwambia kwamba kama uniamini mimi, basi ondoka, nenda kwa bwana Jang Woo akupe majibu ili uweze kuniamini. Lakini sasa bwana akaamua kweli kwenda kukutana na Yang Woo, na alipofika kwa bwana Jang Woo akamwambia, ulichoambiwa na Heju ni kitu cha kweli kabisa na unatakiwa uwe courageous. Haya maisha yalivyo kijana, hutakiwi kukata tamaa, kaza buti mzee. Na ninakuhakikishia kwamba kutokana na research zangu ndogo ambazo nimefanya, bwana chairman ndiye aliyeua wazazi wako pamoja na babu yako. Oya, yale maneno yalimuingia sana bwana Kengsan. Kengsan akaamua kwenda moja kwa moja kutembelea kaburi la babu yake na akasema kwamba nitahakikisha bwana chairman amelipa. Lakini upande wa pili bwana Changai ameshauteka moyo wa Inwa. Kumbuka hilo ndio lilikuwa lengo la baba yake na bwana Changai, ili awe karibu na Inwa na waoane hao wawili, na Inwa alikuwa hamtaki mshikaji hata kidogo, na wakawa wamefanikiwa kuoana hao wawili bwana, kama ambavyo bwana housekeeper alikuwa anataka, na ndiye aliyekuwa mtu mwenye furaha kuliko mtu mwingine yoyote kwenye ile harusi. Lakini mtu ambaye alivunjika moyo sana alikuwa ni Haiju. Haiju alimuona mwanaume aliyempenda sana, maisha yake yote amewekeza kwa ajili ya huyu mwanaume, lakini leo anamuoa mwanamke mwingine. Lakini hakutaka kumlaumu Changai. Alichokifanya, akajifuta machozi yake na kulazimisha tabasamu pale na kuendelea na maisha mengine tu. Lakini wote tunajua kwamba moyoni kwa Changai alikuwepo Heju peke yake. Yaani Changai naye alikuwa anampenda sana Heju. Na yeye kumuoa Inha ilikuwa ni kwa sababu tu ya mali. Lakini pia lengo lake jingine lilikuwa ni kulipa kisasi kwa bwana mwenyekiti, ingawa alikuwa hawezi kumwambia Haiju hata kidogo. Sasa Heju ameanza kufanya kazi kwa bwana chairman na akawa amefanikiwa kutengeneza ile kitu inaitwa Azimuth Thruster. Oya, mimi mwenyewe sijui maana yake bro. So kulingana na uwezo wake na utaalamu aliokuwa nao, kumbuka hajasoma huyu binti, kuna vitu unazaliwa navyo bro. Akawa amefanikiwa na hiyo ndoto ya kutengeneza hii mashine ambayo ilikuwa inatakwa kila sehemu akawa ameitimiliza. Na mwenyekiti, yani bwana chairman, akawa amefurahi sana. Na kabla bwana chairman hajakaa sawa, binti akapeleka barua ya kuacha kazi bwana. Na akaamua kwenda kumtafuta bwana Kengsan na akamwambia kwamba mimi nimeacha kazi kule na nimekuja kukutana na wewe, nataka tutimize zile ndoto zetu kubwa tushawahi kuwa nazo, na bila wewe siwezi kutimiza ndoto yoyote. Oya, Kingsan akawa amegoma bwana, akamwambia hapana, siwezi Haiju, naomba urudi ukafanye kazi kwa bwana chairman ili uweze kuilinda na kuitunza familia yako. Lakini upande wa pili bwana Yang Woo akawa amepata majibu ya DNA test kati ya mke wa chairman pamoja na Haiju. Na this time majibu yakaja kwamba ni positive. Yule ndiye mama yake na Haiju bro. Bro, yani Jang Woo yeye hakuwa surprised kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba ana uhakika wote yani. Kitu ambacho haku expect kabisa kwamba ni nani aliye manipulate majibu yale ya mwanzo ambayo shemeji yake alipewa. Na kwa nini wanawazuia hao wawili wasiwe united? Yani mtu na mama yake wasikutane, nani anayewazuia na kwa nini? Sasa baadaye wakati ameendelea na research zake akawa amegundua daktari aliyebadilisha, yani yule ambaye alikuwa amesign ile document na kuweka majibu ya tofauti. Bwana Yang Woo akajitambulisha pale kwamba sikiliza ndugu yangu, mimi ni mwendesha mashtaka na ukinizingua na kutia ndani. Sasa yule daktari akasema, sikiliza ndugu yangu, mdogo wake Inwa yule wa kiume, mtoto wa chairman, ndiye aliyehakikisha mimi nimefanyaje, nimebadilisha majibu. Baadaye akatoka na kwenda kukutana na shemeji yake na majibu mapya na kumuonyesha hayo na kumwambia kwamba mdogo wake na Inwa ndiye aliyebadilisha haya majibu, mtoto wako wa kiume. Sasa baada ya kuona yale majibu, mama mtu ile guiltness ikawa imemwingia. Yani huyu binti Tangia akiwa mdogo amekuwa karibu na yeye, amemuona mara kadhaa na wakati mwingine walimdharau, lakini kumbe ndiye binti yake. Baadaye akampigia Heju na kumuuliza Heju uko wapi? Bi mkubwa akawa ameenda moja kwa moja kwenda kumuona binti yake. Oya, at that moment mtu na mama yake ambao wametenganishwa kwa zaidi ya miaka 25 sijui na kitu, leo wanakutana bro. Mke wa chairman alikuwa anatoka machozi tu. Akamkumbatia kwa hisia mtoto wake. Heju akaita kwamba mama, na baada ya kuita hivyo hakuna aliyekaa kimya pale. Wakajikuta wakitoa machozi hao wawili wote. Akamwambia kwamba nita make up kila kitu na wewe kwa yale yote ambayo umeyapitia miaka yote hii iliyopita. Miaka 20 uliyoteseka binti yangu, mimi nitahakikisha nimetibu vidonda vyako. Na alitaka kumchukua aende naye nyumbani, lakini Yang Wu akawa ametokea muda ule. Akamwambia shemeji yake kwamba usithubutu kufanya hivi. Mumeo bwana chairman akijua kuhusu hili, maisha ya Heju yapo hatarini sana, na inawezekana tukawa tumempoteza Heju kabisa. Sasa mimi ninaendelea na kufanya investigation zangu kwamba bwana chairman alimuua mumeo, yani mumeo baba yake na Heju ambaye ndi kaka yake na huyu mwamba sasa. Sasa akaanza kumwambia kwamba miaka mingi iliyopita bwana chairman alimuoda housekeeper amchukue Heju aende akamuue huko baharini. Lakini housekeeper kuna kitu kama kimegonga ndani yake, yani akaamua kwenda kumtupa mtoto sehemu kwa watu kwa miaka mingi sana, na huko ilikuwa ni vijijini mbali, hamna mtu angeweza kufika. Na miaka 15 iliyopita wewe ulivyoenda kumtafuta Heju kijijini kwao tena, chairman akiwa amemtuma housekeeper, wakatuma watu waende kumteka Heju ili wewe usiwakute kule, na alitaka kwenda kumuuza nje ya nchi. Oya, yale maneno yalimshtua sana mama bwana, baada ya kusikia ukweli wote ule. Na Heju naye amepewa stori nzima sasa anaijua, na hapa amejua kwamba bwana chairman ndiye aliyeua baba yake. Ilikuwa ni huzuni juu ya huzuni, yani kila dakika ilikuwa yani, oya, haipiti muda mwanangu, ni huzuni tu, yani filamu yote kwa dakika. Sasa mama yake na Heju sasa, huyu hapa sasa hivi, huyu ndo tunamuita mama yake Heju, yule mama yake wa kufikia. Mama yake Heju akaamua kumlinda binti yake, na maumivu ya yeye kuwa mbali na binti yake sasa hivi sasa akaamua yavumilie, kwa sababu bora nini? Bora kuvumilia maumivu ya sasa hivi binti yake aendelee kuwa hai au kumwacha binti yake wamharibu na kumuua tena. Oya, akaamua kuvumilia sasa. Akasema kwamba nitahakikisha chairman analipiwa kisasi. Mwanangu umeteseka sana, na huyo ndiye aliyeharibu maisha yetu yote. Bi mkubwa akaondoka kurudi nyumbani kwake bwana, na wakawa wamekubaliana kwamba hiyo siri wataibeba kweli kweli. Sasa pale akawa amebaki binti yetu pamoja na baba yake mdogo, na bwana Jang Woo akamwambia, sikiliza, kifo cha wazazi wa King San pamoja na babu yake ni huyo huyo bwana chairman aliyesababisha. Oya, hasira juu ya chairman ikaongezeka kwa binti yetu, akamchukia sana. Na mke wa chairman alipofika nyumbani, alilialia, lakini akaendelea kukaza. Sasa atafanyeje? Ikabidi akaze, aka act cool kwa kila mtu, yani aka act kama hakuna kilichotokea. Rohoni alikuwa anataka kumtia vibao yule mtoto wake wa kiume kwa kubadilisha majibu ya DNA, lakini ikabidi tu bi mkubwa apretend pale kwamba kila kitu kipo poa. Lakini ile ameingia tu chumbani kwake akaanza kudondokwa na machozi bro, analia mbaya. Hakuamini kwamba amekuwa akiishi kwenye nyumba ya watu ambao ni wabaya sana. Kumbuka alikubali kuishi na bwana chairman pale alipogundua kwamba binti yake amefanyaje, amefariki. Na kwa sababu bwana chairman alikuwa ni shemeji yake, akaamua kweli kumsaidia kulea watoto. Lakini angalia watoto wenyewe sasa, roho mbaya kama baba yao. Kusema kweli, mama aliumia sana na alitamani baba na mwanae awaue hata usiku ule ule. Sasa je, unatamani kujua ni nini kilichoendelea baada ya hapo, baada ya mama kumjua binti yake? Sasa usiache kuangalia episode inayofuata, lakini pia ninaomba ulike video hii na usiache kusubscribe. Ukisubscribe unatupa uweza na nguvu sisi wa kufanya kazi zaidi kwa ajili yako.